Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Uppercut kupitia Mgawe TV. Leo tupo hapa Nkwame, uwanja wa vita. Nipo na nani leo na kusurprise. Naitwa Rashid Hamis Fundikira. Nyuma ya kamera na mwandaaji anaitwa Mpamba Junior. Tulia na sisi.
Tanzania imenituma. Katompa. Karibu tena. Karibu tena.
Anaitwa Suleiman Kidunda. Sitaki kuongea mengi kama nilivyokuambia. Bwana Kidunda, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Bwana, hii ni siku yako, tumekuja hapa katika gym yako. Nataka kwanza uahidi watu tarehe 26 wanakwenda kufanya nini?
Mimi waga sina maneno mengi tu. Ajavyo ndivyo nimpokeavyo. Kwa hiyo wale waje kuangalia ladha ya biriani hiyo siku ya tarehe 26.
Boxing Day hiyo.
Boxing Day natoa biriani siku hiyo.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuwa mtu wa masumbwi?
Bwana, mimi ngumi ilianza toka nikiwa mdogo. Na hiyo kilichoshindikiza kikubwa sana. Najua nilivyokuwa mdogo nilikuwa mgomvi sana. Ndio iko ndio kilichangia mimi nicheze ngumi kwa sababu nilikuwa sikubali kushindwa.
Tata.
Kwa hiyo iko ndio kilichonifanya mpaka nicheze ngumi kwa sababu ugomvi nilikuja kuwa nao mpaka niko darasa la 7 bado nacheza ngumi.
Bwana wewe. Kwa kipaji mtu alikigundua au mwenyewe ukaamua kujiunga sana mambo ya boxing?
Mimi kipaji aligundua kuna mtu lakini bahati mbaya sasa hivi ni marehemu. Yule jamaa ndo anaitwa Mosi Shabani. Yule ndo jamaa aligundua kwamba alijua mimi ulingoni nafanya kitu gani. Mimi ukinipiga leo kesho najiuliza tena. Kwa hiyo hiyo ni kama ni changamoto mojawapo ya kuonekana kwamba kweli nina kipaji na ile kitu.
Naam, rekodi yako katika mchezo huu wa ngumi tangu unaanza ukiwa amacha mpaka hapa pro iko vipi ndugu yangu?
Da, mimi kwa kifupi rekodi yangu ni nzuri sana. Yaani naweza nikamaisha vizuri vipi? Yaani katika amacha na asilimia 99 bingwa wa KO. Niko na kwenye amacha.
Ni amacha.
Yaani hiyo haifichiki. Yaani hata kama kuna mtu ananiona mpinzani wangu kwa najuaga mimi katika amacha ukifikisha raundi mbili wewe kweli mwanamume. Na nikuona KO yangu, KO zangu mimi ziko mbaya sana. Yaani iko ndo napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu alinijalia kwa kitu. Kwa hiyo nikiingia katika kilingeo mimi nakupiga vibaya. Yaani kwa kifupi niko sina mpinzani Tanzania katika ngumi za amacha. Mpaka alifikia kipindi wenyewe waliniomba, waliomba bwana kaka tuachie sisi bwana. Ni kweli sio, yani ninachosema sio masiala au hiyo ni kweli kabisa.
Una mapambano mangapi sasa hivi kwenye professional?
Na pambano 8 ambayo yote nimeshinda KO.
Bwana we. Tunatarajia nini sasa hii tarehe 26? KO pia au?
Mimi kwanza nasemaga mimi sio mwongeaji, mimi ni mtendaji. Ndio nakwambia ajavyo ndivyo nimpokeavyo. Kwa hiyo mpinzani atakapokuja na mimi ndo nabadilika.
Sasa unaishauri nini serikali sasa kuhusu mchezo wetu huu wa boxing, tuongezewe nini palipopungua?
Unajua ngumi zina misingi yake. Mimi kuna nawashauri serikali waangalie sana katika ngumi za amacha. Amacha ndo zinatoa mabondia ma professional bora. Kwa sababu hata ukiangalia Ulaya hakuna bondia alochomoza tu, kwamba wote walicheza amacha wakaja katika professional. Kwa hiyo mimi vile napenda kuambia kwamba waangalie timu yetu, timu ya taifa ya ngumi, kwa sababu mimi ndio nilitokea huko na mimi mpaka nakuja kuacha amacha ni team captain wa timu ya taifa ya ngumi ya Tanzania na nishiriki mashindano mengi sana ya dunia. Kwamba kwa hiyo nilipotoka napajua kwamba serikali tuongee juhudi yao ya kutia pale mkono, kwani viwango tunavyo vingi sana vya ngumi. Sema tu kuvisapoti ile ndio inakuwa amna.
Kuna mtu mara mwisho alimpa dawa ukampiga KO. Yule mwamba alisema kwamba yupo tayari kurudiana na wewe saa yoyote kabla hujakutana na huyu Mkongo, ndugu yetu kutoka Kongo. Unasemaje huyu bwana, tukimalizana na Mkongo tunamrudia tena?
Mimi bwana na focus mbele kwamba najua kwamba nafanya kitu gani, kwa sababu hata niliongea na promoter wangu kwamba bwana hawa Tanzania nawaonea, naomba uletee watu wa nje. Kwa sababu mtu anampiga KO tofauti unavyofikiria. Utaona mtu mwingine anafika ulingoni ya kazi amalize na mimi. Sasa hiko ndio kilichomtokea yule bondia ambaye atokea Tanga.
Naam.
Yule kwa kiufupi ana uwezo wa kusema kucheza na mimi, ila sema nilibadilika na nilimwambia mimi waga mara nyingi sana nawaambiaga kabla sijapiga naye basi namwambia Na baba mimi nitakufanya kitu fulani, nitakufanya kitu fulani. Kwa hiyo akawa anaongea sana, lakini nikamwambia ujavyo ndivyo nikupigavyo.
Ninavyokupokea.
Kwa hiyo sasa yeye alitrain kwamba nilikuwa namsikia au Kidunda arudi nyuma, Kidunda anataka tupigane. Sasa mimi ni bondia na change sometime. Narudi nyuma huku napigana. Na sometime nikiamua nikufuate na kufuata huku napigana. Kwa hiyo yeye nilimpokea jinsi anavyokuja hivi. Ndio maana ukaona mimi bondia ambao ni chini kwa relax natembea narudi nyuma tu. Lakini sio kwamba narudi nyuma nakimbia, narudi huku nampiga. Ndio maana akaja bila mwenye kujifikiria akapigwa KO kama ile mbaya, ile KO mbaya. Kwamba kwa mimi naweza nikasema ile kusema sio hata sasa anaongea hata sasa hivi na nataka nirudi naye kwamba hiyo ni sio akili yake. Lakini nahisi alivyoiangalia ile KO mwenyewe alikubali kwamba kweli nimepigwa. Na ngumi unapopigwa napokutega ninapokupiga bado ndo pale sasa hii kanipiga, ndo vitu kama hivyo vinatokea. Ndio kilichomtokea yule. Aliona mwenyewe kama kamaliza, kumbe mwenzake ni bado katika mifumo ya mitego yangu. Kwa alipoingia nikampiga akakaa.
Sawa, tunasema kinachokwenda kutokea tarehe 26 ni kama kisasi, unakwenda kulipiza kisasi. Huyu bwana ni Tshibangu Katompa. Huyu amempiga ndugu yetu bwana Abdalla Pazi. Kinachokwenda kutokea hapa ni kisasi. Watanzania ndio wanategemea kusikia hivyo. Wewe unahitaji hii?
Kwanza cha kwanza watu kwanza nawaambia Tanzania watofautishe. Mimi naitwa Selemani Kidunda, mtu fundi mtu kazi. Alafu yule anaitwa Dullah Mbabe.
Abdalla Pazi.
Bwana Pazi. Kwa hiyo hivyo ni vitu tofauti kabisa. Kwamba huwezi ukasema kwamba yule atakuja kuwa mkali kwangu. Naweza nikampiga mpaka wenyewe Tanzania wakafikiri vipi. Kwanza waangalie anacheza na mtu gani. Kwamba katika ngumi watafikia watu na mimi mgeni. Mimi sio mgeni, nimecheza mashindano makubwa sana duniani. Nimecheza mashindano ya ngumi ya dunia, nimecheza Olympic. Kwa sababu bondia kucheza Olympic basi ujue kakutana na vyama vingi. Kwa hiyo mimi nasema kwa bondia yule kwamba ajavyo ndivyo nimpokeleavyo, na ndacheza kwamba kuwafurahisha Watanzania. Ndio maana nikakwambia napiga kitu biliani. Watu wanaona biliani katika mpira tu, lakini biliani katika ngumi lipo. Biliani ilimpiga na nilija kwa Maganga tulimpiga biliani. Kwa hiyo huyu naye ndio vile vile tutamfanya hapo. Ajabu ndivyo apokea. Kwa hiyo nawaambia Tanzania zangu wasiwe na hofu kwamba kuhusu ile game. Ila tu wazidi kunishauri bondia wao Mtanzania, kwa sababu nitapopigwa mimi Mtanzania itapigwa bendera yetu pale ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nasema tu watoe support, wanishauri. Mimi bondia napenda kupokea ushauri. Siku yote nakwambia mjinga ndio yule anapokea nanili ushauri.
Safi sana, nimefurahi sana kukutana na wewe leo hapa maeneo yako, na mimi nikupe tu moyo. Taifa linakuangalia, nchi nzima ipo nyuma yako ndugu yangu. Tunataka ukatuwakilishe vizuri. Naam. Tupo hapa leo. Nipo na champion. Nataka nimwache endelee na mazoezi yake. Mwisho mwisho kabisa nataka uwaambie watu malengo sasa yakoje baada ya hapa. Tunategemea nini sasa international zaidi au tutazidi kuwaonea ndugu zetu hapa ndani?
Mimi bwana wa nyumbani naona huruma. Yaani bondia wa nyumbani naona huruma.
Ndugu zetu.
Kwamba hiyo naweza nikasema mtu mwingine akasema da yule anajifagilia sio, lakini hiyo mimi naongea kweli. Bondia kupigana na mimi Tanzania basi hiyo atapata tabu sana. Na akija akinikamia atapigwa KO. Aje kwa ustaarabu. Lakini kwamba mimi nimemeki kwamba vipi mabondia kwanza wa nyumbani sitaki kwa sababu kila siku, kwa sababu kuna mabondia alisema anacheza na viazi anapiga, afu naye bondia anasema viazi naye anapigwa KO. Kwa hiyo naambia kwamba iwe ndizi na wewe ndizi, anaisha kucheka. Kwa hiyo nyumbani nafanya naangalia sasa hivi mbele. Hata promoter wangu naambia kwa naangalia mbele, waniletee mabondia, sitaki wale mabondia wa kusema nataka waniletee mabondia wakali nicheze nao, watu wajue kwamba kweli huyu bondia.
Wadau wamekusikia. Mwamba anataka international fighting. Kiwango alichonacho ni kikubwa. Uzito wako ni upi brother mnaopigana nyinyi?
Mimi nani nacheza middle. Kilo ambao kilo 76, kilo 76 super middle ni kilo 76.
Wait.
Sisi kule katika amateur tulikuwa tunasema middle ni kilo 75, lakini sasa hivi nimekuja super middle kilo 76. Kwa hiyo Watanzania kwangu mimi wasema watarajie mazuri. Nitakuja kuonyesha hii kwanza wakubali.
Anaitwa Suleiman Kidunda. Mtu kazi, mtu fundi huyu hapa. Sisi Mgawe TV kupitia Uppercut hatuna la ziada. Tumemaliza hivyo, tunakuambia angalia tarehe 26 Mwamba anachokwenda kumfanya Mkongo Tshibangu Katompa.